Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Hiyo picha unayoona hapo ni darasa letu, darasa la bidhaa za nywele. Lina wanafunzi wengi zaidi ya 100 ambao wamejiunga kwenye darasa hilo. Usisahau kujiunga leo na kwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza hair butter au hair bara, ni kitu hicho hicho kimoja. Kwanza kabla ya yote lazima tufahamu hair butter ni kitu gani. Hair butter ni aina ya bidhaa ya kutunza nywele ambayo imeundwa kwa ajili ya kuzipa nguvu, kuzipa unyevu na kuziimarisha nywele. Hair butter kwa kawaida ina muundo wa mafuta ya krimu na ina mchanganyiko wa mafuta ya asili na bata na viungo vingine vyenye virutubisho vinavyofaa kwa afya ya nywele. Hair butter mara nyingi hutumiwa kufanya nywele zilizo kavu na zenye uharibifu, kuboresha uwezo wake na kuongeza uimara na muonekano mzuri. Hiyo ndo hair butter. Twende kwenye namna ya utengenezaji. Okay, hatua ya kwanza sasa tunapima maji kama hivyo unavyoona hapo. Tunapima maji tunaweka kwenye bika yetu kama hivyo. Haya maji ni distilled water. Haya maji ndo tunakwenda kutumia kutengeneza hair butter. Unaweza kujiuliza hair butter inawekwa maji? Hii hair butter hii inawekwa maji. Kwa hiyo baada ya kupima maji, kitu kingine hapa unachukua hii distilled water unaweka pembeni. Umeona? Unaweka pembeni. Huu hapa ndo mzani ambao tunatumia kupima. Huu ndo mzani ambao tunatumia kupima hivi vitu vyetu ambavyo tunavitumia katika kutengeneza bidhaa za nywele. Kitu kingine ambacho nakwenda kupima, nakwenda kupima rose water. Rose water. Rose water tukumbuke ni humectant na inafanya nywele iwe na unyevu na pia ina harufu mzuri. Inasaidia sana kwenye ukuaji wa nywele. Kwa hiyo tunapima rose water kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya kupima tunaweka hivyo, tunachanganya na ile distilled water ya mwanzo. Baada ya hapa tunakoroga vizuri, tunakoroga vizuri kabisa. Baada ya hapa kitu kingine ambacho nakwenda kupima, nakwenda kupima glycerin. Glycerin tumeshaongelea kwamba pia humectant inatengeneza unyevu na inalainisha nywele, inafanya nywele iwe laini kabisa. Kwa hiyo tunaweka glycerin hii, tukishaipima tunakwenda kuchanganya kwenye ule mchanganyiko wa maji ambao una maji, distilled water, rose water na glycerin. Tukumbuke katika utengenezaji wa hii hair butter kuna phase tatu. Kuna A phase ambayo ni water phase, kuna B phase ambayo ni oil phase na kuna C phase ambayo ni cool down phase. Kwa hiyo hii hapa tuliyoiandaa ni A phase ambayo water phase. Sasa twende kwenye oil phase. Oil phase tunakwenda kupima mafuta ya nywele kama hivyo unavyoona hapo. Mafuta ya nywele kama hivyo unavyoona hapo. Mafuta ya nywele yana kazi nyingi sana kama kukuza nywele, kutibu vidonda kwenye kichwa, kupunguza nywele kukatika na kufanya nywele ikue zaidi na kutibu mba na inaongeza unyevu kwenye nywele. Haya, vifaa vingine ambavyo tulivyo navyo ni mango butter. Tunakwenda kupima mango butter na tuna shea butter. Unaweza ukatumia mango butter na shea butter na unaweza kaongeza kitu chingine ambacho kinaitwa cocoa butter. Zote hizi zinafanya unyevu na zinafanya nywele zikue vizuri kabisa. Cocoa butter kama hiyo unavyoiona hapo. Hii hapa ndio cocoa butter. Sasa twende tukapime hivi vitu ili tuweze kujua tunavitumiaje. Hapa napima hii ya kwanza ni mango butter, anaenda kupima hii ya kwanza ni shea butter. Tunaipima hivyo vizuri kabisa tupate kile kipimo ambacho tunakihitaji. Umeona? Tunapima hivyo. Tunapima hivyo. Hii hapa mango butter ya pili tunaipima vizuri kabisa kama vipimo vile ambavyo tunavihitaji. Usisahau kujiunga darasa letu ya bidhaa za nywele, utajifunza mambo mengi sana yanayohusu nywele. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana. Nimefundisha mafuta ya maji ndio ambayo ninakuja kuyatumia humu. Usisahau kusubscribe kama mgeni ili uweze kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu ujasiriamali. Channel yetu ina video zaidi ya 600. Kwa hiyo karibu kujifunza na imani hautatoka hivi hivi. Hii ambayo nakwenda kuweka sasa ni cocoa butter. Nayo mzuri sana kwenye kukuza nywele, inaongeza unyevu kwenye nywele na hii pia inafanya nywele iwe laini na iweze kukua kwa haraka. Baada ya kupima hapa, tunakwenda kuchanganya na ule mchanganyiko wetu wenye mafuta. Tunakwenda kuchanganya kama hivyo, tunachanganya hivyo.
Umeona? Tumeshapima hapo, tumepima mango butter, cocoa butter na shea butter. Zote zinafanya vizuri sana kwenye ukuaji wa nywele. Umeona, zinapunguza nywele kukatika, zinaleta unyevu na zinafanya nywele kuwa laini. Kitu kingine ambacho nakwenda kukipima sasa, nakwenda kupima ewax. Nakwenda kupima ewax. Hii ni emulsifier, inaboresha texture ya nywele na kufanya nywele kuwa laini. Umeona, tunapima ewax. Baada ya kupima ewax, kitu kingine ambacho tutakipima ni cetostearyl alcohol. Tutapima cetostearyl alcohol kisha tutachanganya humo. Kwa hiyo tumepima ewax ambayo ni emulsifier, inaunganisha, inaboresha texture ya ile mchanganyiko wetu wa hair butter. Kwa hiyo tunaenda kupima cetostearyl alcohol kama hiyo unavyoona. Cetostearyl alcohol hii ni thickener na stabilizer, inaunganisha na inafanya pia nywele kuwa laini. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo tunakwenda kupima ili tuweze kuchanganya kwa ule mchanganyiko wetu wa oil phase. Huu ndo mchanganyiko B wa oil phase. Umeona? Tukishachanganya hapo, tunachanganya hivyo mchanganyiko wetu kama hivyo unavyoona hapo. Hapa tunaendelea. Hapa sasa tuna oil phase na water phase. Kitu ambacho tunatakiwa kukifanya hapa, inatakiwa twende tukaweke kwenye double boil. Hivi vitu vyote vikawekwe kwenye double boil. Nishaelekeza kwenye video zilizopita. Kama mgeni, hebu elewa kuhusu double boil. Ni kuna maji yanachemshwa kwenye sufuria au chombo chochote kile kinachemshwa maji, alafu hizi bika unaweka juu. Kama utatumia kitu kingine, sufuria nyingine utaweka juu pale, alafu hivi vitu vilivyopo ndani vitapata joto na vitayeyuka vizuri na tutaendelea kutumia. Haya, hili hapa ni karai langu ambayo nimeenda kutengenezea double boil. Hilo ndio jiko ambalo tunatumia, jiko la gesi kwa ajili ya kufanya double boil. Hiyo karai na maji yamepata moto, hivyo tunaweka hiyo michanganyiko yetu kama hivyo, na umeona kama hivyo. Kwa hiyo kama unatengeneza kwa wingi, unaweza kutumia zile beseni kubwa kabisa ambazo, na unaweza kutumia sufuria kubwa ili uweze kutengeneza kwa wingi zaidi. Mimi nimekuonyesha mfano tu, na hii hiyo ukitaka kutengeneza kwa wingi unaweza ukafanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo hivyo unafanya double boil hapo, baada ya muda itayeyuka hapo, kila kitu humo ndani kitakuwa kimeyeyuka na hayo maji yatakuwa yamepata moto. Nadhani unaona hapo maji yanachemka hapo na mle ndani mnayeyuka safi kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo hapa unaendelea, kwa hiyo hapo unaendelea kuchemsha mpaka hiyo ile ndani iyeyuke yote kabisa, iishe, ibakie maji tu yote yao yameyeyuka. Ile cetostearyl alcohol yeyuke, wax yeyuke. Umeona kama hapo unaona tayari kama ni mafuta tu. Kwa hiyo hapa tuna phase mbili. Baada ya hapo utazitoa. Baada ya hapo utazitoa. Ukishazitoa hapa unakwenda kuzichanganya hizi phase. Umeona? Ile oil phase unachanganya, ile oil phase unachanganya huku. Kwa hiyo ukishachanganya huku hivyo, nadhani unaona hapo umechanganya huku. Umeona? Baada ya hapo unachukua nini hapa, unapiga hii mchanganyiko wako. Unaupiga vizuri kabisa. Unaupiga vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo, ili uweze kuchanganyika vizuri kabisa. Hapa upige hadi uchanganyike vizuri kabisa na utaanza kuwa mzito. Hapa mwanzoni unakuwa mlaini kabisa, ila baadaye unakuwa mzito. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye, ni rahisi sana kutengeneza. Kwa hiyo baada ya hapa utaanza kuweka vitu vingine kama DMH, essential oil, umeona? Na kama utahitaji perfume utaweka, ila wengi sio watumiaji wa perfume kwenye bidhaa za nywele. Kwa hiyo kama utahitaji utaweka, ila mimi nimeweka essential oil na DMH. Baada ya hapa pia unaenda kuzichanganya nazo ziweze kuchanganyika vizuri. Kwa hiyo hapo umeona naweka hivyo hiyo essential oil ile ya mwanzo DMH, na halafu pia tunaendelea kupiga kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo unapiga hivyo hapo, unachanganya. Kama haiwi mzito unaiacha tu, baada ya muda kama unahakikisha ulichanganya vizuri itakuwa mzito, itakuwa mzito safi kabisa. Kwa hiyo kama hivyo unavyoiona hapo. Unaona hapa, unaona kabisa saizi imeanza kuwa mzito kabisa. Hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Cha kufanya, weka comment yako hapo, usisahau kulike hii video, weka comment hapo niambie Mwalimu Saranga naangalia video hii niko mkoa fulani au niko mji fulani. Mimi nitafurahi sana kuona comment yako. Hongera sana, usisahau kusubscribe, kwani ukisubscribe mimi nafaidika zaidi na channel yangu inaenda mbali zaidi. Nikutakie siku njema, karibu sana kwenye darasa letu la bidhaa za nywele. Mbele hapo nitaweka mirejesho ya wanafunzi ambao wamejifunza bidhaa za nywele kwenye darasa langu na vile ambavyo wanafanya na vile ambavyo wanauza. Karibu sana, nikutakie siku njema. Naitwa Mwalimu Saranga. Bye bye.